Ni tuko na tamaa, banamke bamingi banazaka kuwa na tamaa, surtout bafille.
Jambo mpendwa mtazamaji wa Elila TV, na kukaribisha kwa mara nyingine tena kwa kufata kipindi hiki ambayo kimekuwa kimeletwa kila siku nami Elizabeth Mazambi. Ni kipindi ambayo imekuwa imependwa na walio wengi, Shauri la Wadada. Na leo hii nimeamua tena kuja kuwaletea kipindi hiki kwa kuwaletea mazungumzo nzuri ambayo itakuwa imefurahisha walio wengi. Mpendwa mtazamaji, hapa ambao mnakuwa mnatazamia ni Elila TV ambayo tunakuwa tumeripoti ndani ya nchi ya DRC, jimboni Kivu la Kusini, na hapa tukiwa tarafani Mwenga, mjini Kamituga, tunakuwa hapa kabisa kwa kuwaletea mambo mazuri. Kwa hiyo kipindi yangu ya siku ya leo itakuwa imeongozwa nami Elizabeth Mazami, pamoja naye mwaliko wangu wa siku atakuwa amejitambulisha kwa majina yake ili muweze kumtambua vizuri. Dada, unaitwa nani?
Mimi ni Tendresse na Mlamba Alice. Tendresse.
Tendresse na Munamba Alice. Unafanya kazi gani?
Mimi niko réceptionniste ku radio television Canal TMF.
Uko receptioniste kwa Radio Canal TMF.
Ndio.
Kwa hiyo dada, napenda tena leo kuzungumza nawe, kwani hii ni mara ya pili ambao tunakuwa kwenye mazungumzo kwa hii emission ambayo imekuwa imeletwa kila siku, Shauri la Wadada. Kwa hiyo dada, leo napenda kuongea na wewe kuhusu siku hizi kabisa. Tunaona kabisa sisi wadada tunapendelea sana hizi siku kutoka na wanaume ambao hawako na aishi sawa na shie. Donc tunapendelea kutoka na bapapa kikupendana na batoto wenye biko mwaishi mwa na shie. Selo wewe unaona hiyo jambo unaweza ukasema ni namna gani?
Bon, selon mie ile jambo iko imasiku juko partout. Hatutasema kiko tu hapa, batu yote biko naanza imanifeste. Ni première fois kwanza ni tuko na tamaa. Banamke bamingi banazaka kuwa na tamaa, surtout bafille. Anakutana iko napenda kuwa navala vya luxe na ana kazi. Ou bien anakia kukutana ke ule petit ami wake mweko nayo, mweko naongea naye. Ana ile capacité ya kuwa namuuzia bile vya luxe vya anapenda. Juu tunapendaka kwanza ma nouveauté. En plus de cela, badada bapenzi tumika. Uko nakutana iko fille déjà grande fille, ata kuna 18 ans, 20 ans, mais ana to occupation mwana anafanyaka. Allez voir, ana occupation asomaki hata. Kisha anaiko tu kunyumba anashindaka, mais utakutana ke leo alivala hiki, kesho anavala hiki. Juu anapenda kuwa anavala vya luxe, anakia jikutana ke petit ami wake hataweza kuwa namgharamia. Ndio anakia jikutana umo apendane na papa mwenye atakuwa namsaidia kwa mabesoin zake, anakuwa sponsor wake.
Atakuwa msaidia kwa mabezo zake namna gani? Donc huyo garçon ambaye unaweza naye aweze kukusaidia,
Sunaona batu wanaanzaka utiliser terme ya si bapapa njo banaongaka. Aya anakia jikutana garçon juu ampatie $100. Ma akose ampatie mu trois tranches. Mais ule papa yeye atampatie ile $100 limoya tu.
atampatia hiyo limo ya tu. Donc ni masysteme tu. Donc selo wanataja kama bapapabo abaongeake mingi, si ndio? Kuongea yake tu ni nani?
Njo batu banaanza kasema vile ni makuta abaongeake mingi.
Kuongea yake tu ni pesa. Par exemple, hizi kukutana we Tendresse munjia dada anakulomba numero.
Ndio.
Après kukulomba ile numero magharibi yanda kutumia kwanza message ya kwanza itakuwa ni 436.
Hapana, mi simaanishe vile juu mi sijue vraiment benye banaongeanga nabo kama vile njo banakwaka vraiment make biko bien.
Ah. Est-ce que anakuuliza eske ushapata mega nitaongea na wewe. Sina mega par exemple, anakutumia pale pale mega.
Bo sunaona ibo si bajene masiku na bengine bajene banasemaka ke ule papake asemake mingi. D'ailleurs na junda mulomba tusuppose $50, sitampa explication ya mingi. Mais tandis que petit ami moko ata na besoin ma iko malengo ya kunioa, juu anipatie $50, atena anaonyesha unaona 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 unaona. Asa anakia kukutana ke pale bitakuwa kitu kenye kitamfurahisha. Au maana pendana ke na papa mwenye watakuwa tunamalizana makadre zimwa hivi wanajua.
Donc c'est leo unaweza ukaniambia ni tamaa ndio natumaka bafie wanapendana na bapapa parce que toka na garçon juu kwa bagarçon ba mingi mwenye kuna objectif na wewe anakuwa kwa kukupatia makuta.
Ndio.
Mena wewe fi utakuwa wenzako biko la mode, mwenzako alivala plante par exemple ya ile litoka ya ilikuwa la mode alivala par exemple kiatu litoka, chemise litoka, mais utapenda na wewe fi ukuwe nao. Utaangalia soit garçon mwana wasipanaka naye soit par exemple ana kikazi. Mais jito anakupendaka na wewe fi na wewe juu pia auko pia juu kofia sio unaweza kujionyesha kwa garçon mwanaume makuta ataukarakterize mubaya juu tunapendaka sheba fi tunapendaka tutushele hypocrisie.
Ndio.
Unaweza kuwa kuna besoin ya kitu mais hautaambia ule garçon. Mais na suna kia kile kipapa kenye hauna naye avenir kule kesho atakia kupenda leo kesho nawaambia ndio vile nywele yangu uchafu na siku il faut kesho ni changer sijui mafuta yangu ilisha, il faut niuze mafuta mwele cadre ya vile. Na hisi kunaweza nipatia hasa ma consequences gani yenye inaweza kuwa inatokea wakati wewe fille unatokana na papa?
Bon, maconséquences siku za mengi uko nakutana masiku bajeunes banaanzaka kufa bila idadi. Mamaladies ziko nakuya ovyo ovyo, uko nakutana iko nakia surtout ku bajeunes. Njoo ile ya kutembea tembea ovyo ovyo, ujue lenda nao papa huyu alitokea wapi, ujue wanaishi mfamia, iko déjà na famille. Mwenjo unakamata huyu anakuwa rafiki yako. Aujue alitoka wapi kule na ujue nini au juste inatuma aache familia yake pour que kudanganya we. Juu ile inakuwa kudanganya watu. Haiko sasa anakupenda, hapana, anakaa kudanganya. Asa na wewe ujue iko na kudanganya kuhusu nini. Una kiki siku tu nakupatia makuta donc anakupenda, hapana. Kuko biko na profiter kwa kusote atakia kuachia ugonjwa na kugabulia epe binesia pale. Njo maconséquences watu wanapata kwanza ile maladie. Na wengine huko nakutana anakia beba sote mimba ya ule papa. Et puis ule papa iko déjà na famille yake. Anadacha famille yake juu akupende we. Jibu ni hapana. Et puis unabaki uko unasumbuka kubure na unjo maisha yako inaharibika.
Maisha yako inaharibika na ukishakuwa tu mwole wewe fille wakuwa naitika banaume tu wenye viko na babibi yabo kule mbele unafika maisha mwa fulani hivi unakuwa unakatalaka ba garçon juu unaonaka ba garçon bapanaki mena kisha kwa maisha fulani eske unaweza sema sema alikuloga ndio maana unafikia mkipindi yenye par exemple ya uolewe ama je?
Ndio. No, ile tena vile vile mwanasema ke balimuloga donc na akukuwa najijua. Juu kama najijua depuis zamani anake mie ba papa njo balikuwa ba rafiki yangu, mimi sikuwa tuka na waji yangu, daira na nilikuwa katala ba garçon juu ya papa. Ule sema kama balimuloga. Ni malédiction ye peke alipandaka peke mwenyewe iko na komala nayo.
Yenye alijipatia ndio.
Kisha kule mbele atasema balimuloga koma. Na ni vitu ye peke alijipanziaka. Haisi hata kumulogela.
Kwa hiyo unaweza ukatoa shauri gani kwa wadada ambao watakuwa natufuata partout?
Bo badada tu biko natufata na baambia kwanza mtu ye peke anajijuaka. Unakuwa najijua uko nini na uko nafanya nini. Na tusikuwe natambukia maétapes zenye haziko zetu. Vile vile juu hauwezi penda benye utapenda bakufanyizie. Utapenda kie bakufanyizie kitu kenye simake sijue koma. Wewe uko tu dada, unapenda uko natoka na papa wa watu. Et puis ule bibi ya ule papa unakutana yeye atakuwa anajisikia ai.
Et aussi par exemple anajua kama kunatoka bwana yake, il faut imaginer.
Mbokuku mwenye anajua kutoka na bwanake, mais malgré anajua, mais hana furaha na wewe. Atakuwa anajisikia colère mwenyewe.
Ndio.
Et puis na usuko na kumala. Est-ce que utapenda kwa kufanyia vile saa unakomala?
No, no, hawezi penda.
Habiwezekani. Donc tunapaswa kuwa napunguza, mtu anaanza kama maisha yake polepole. Tusikuwe natamkia étape. Étape inakuwa par étape. Ulikuwa naongea na garçon wako, munaenda tune pole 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 pole, munasikiana. Kule mbele mtakaka évoluer na maisha inaendelea. Na kama akoka na kugaramia juu mungali ba fiancé, mungali mu fiançailles, sasa munakia komala kule munakuwa en couple kama tu mlikomanaka ne bien. Atakia anakusaidia na mnaendelea tu na maisha.
Ok, sawa, merci beaucoup. Est-ce que unaweza pia ukatoa shauri pia fulani kwa papa wenye parce que we fille au ule papa, si ndio? Uko fille kwenu utaona papa natoka kwake anakia kupenda we fille. Eske unaweza kuwa pia na shauri ambayo unaweza katoa ku upande wa baba?
Bo bapapa nabo benye banakwaka na ile mahabitude ya vile juu haiko bapapa bote. Uko papa mwenye anajiheshimisha na uko papa mwenye kwa impoli.
Ndio.
Ule papa vraiment sijui kama anakiaka tafuta nini. Ashaoa déjà, mimi napenda kuwa naongea na mtoto wa watu. Eske hata sipenda akwe batoto yake bako na baharibisha vile kisa endaka haribisha ba watu? Jibu ni hapana.
Hawezi penda.
Pourquoi pas aisikuwa nakamata kisi anaona batoto yake mwake bafille yake na njo kisi yakuwa anaona pia bafille ya nje anabona kisi anabaona anabakamata kisi anakamata bake. Donc waache ile tabia, iko tabia ya biko na tabia ya kutupoteza. Njo kuna kutana tebo. Kuna kutana bapapa banaanza kufa kuwaji ningali chini sana. Anakuwa na ma 45 anakufa. Iko na ma 50 anakufa. Uko utakutana ba zamani balikuwa hata na ma 80, ma 85 na biko tu eh.
Ma nonanta mawiko. Ok, merci beaucoup da Tendresse. Nadhani tunaweza tukafikia mwisho kabisa wa kipindi yetu ya siku ya leo. Mnasikia mengi wapendwa watazamaji, namna gani sisi wafie wa siku hizi tunakuwa tunajitegemea sana kutoka na bapapa oro, ile ni yale ambao haituheshimishe sisi wafie. Tunapasha kuwa tunajitegemea sisi wenyewe. Huku na kazi yako, tosheka na ile kazi yako na kupatia par exemple 50,000 francs par mois, par exemple 20,000 francs, tosheka na hiyo kazi yako. Huko na ungali mwanafunzi par exemple, wewe kuwa na kazi, tosheka na hiyo ambao wazazi wako wanakupatiaka. Usitegemee kwenda natafuta bya huku na huku, kesho kesho yake inaweza kukuletea magonjwa, Kesho yake unaweza ukapata mimba na hiyo inaweza kukuharibishia maisha yako isipoendelea kule mbele. Kwa hiyo hii ni kipindi ambayo itakuwa imekujia siku kwa siku, nami Elizabeth Mazambi na kushukuru kwa kutumia muda wako kwa kuweza kufuata kipindi. Kamera ikiwa imeshikiliwa naye Estache Babu, na nimekukaribisha kwa mara nyingine kwa kuweza kupokea vipindi ambavyo tutakuwa tumeleta.